Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeshafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa kila anayefanya maamuzi ya kuwekeza katika nchi hii, uwekezaji huo utamletea faida. Kutokana na uwekezaji katika sekta ya madini na kwamba kunahitaji mtaji mkubwa, naomba nitoe rai kwa taasisi za kifedha kuweka mazingira nafuu ya taarifa za kutoa mitaji ya kuendeleza miradi yote nchini. Wadau wetu wa madini, endeleeni kujitokeza kwa wingi kwenye maonesho kama haya na kupitia maonyesho yanayoendeshwa kwenye mikoa mbalimbali, wilaya zetu, ili kuendelea kuonyesha fursa na teknolojia mpya zilizopo kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya madini. Si lazima tu usubiri kwenye mkoa wako uonyeshe shughuli za madini. Unaposikia mkoa A umeandaa maonyesho ya madini, toka popote ulipo, nenda kaonyeshe fursa ya madini kwenye eneo hilo. Huo ndio msisitizo wetu. Wadau wa madini, endeleeni kuunga mkono juhudi za dhati kabisa za serikali yetu katika kuhakikisha kwamba tunaiwezesha sekta ya madini kukua na kutoa mchango mkubwa kwenye pato letu la taifa. Kwa wadau wenyewe, endeleeni kujielekeza katika kutumia teknolojia ya kisasa mnapoelekea kuchimba madini ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazotokana na uchimbaji usiokuwa endelevu. Na Tume ya Madini kwenye hili muendelee kusimamia. Kuweka mikakati ya kuimarisha kaguzi katika masuala ya afya, usalama na utunzaji wa mazingira dhidi ya uharibifu unaoweza kuepukika katika shughuli za utafiti, uchimbaji na uchenjuaji wa madini. Wadau mbalimbali ni vyema sasa wakaunganishwa na kuweka mikakati ya kuhamasisha uwekezaji katika sekta ya madini kwa kufanya tafiti za madini mkakati, madini ya viwanda na madini ya metali. Taasisi yetu ya GST ilishaandaa kitabu kinachoonyesha uwepo wa madini wa maeneo yetu, eneo gani, madini gani yanapatikana kwenye eneo hilo. Kitabu kile kitasaidia sana kuwaambia wadau wanaotamani kuingia kwenye sekta hii wapi waende kuchimba aina gani ya madini nchini. Ndugu washiriki, ni matumaini yangu kuwa majadiliano mliyoyafanya kwa siku hizi mbili yatawezesha kufungua zaidi fursa ya uwekezaji katika sekta ya madini hapa nchini. Natambua leo ni siku ya mwisho ya mkutano na kwamba mmekuwa na mijadala mirefu yenye tija kwa maendeleo ya sekta ya madini. Ni imani yangu kwamba mtatoka hapa kila mmoja ana taarifa za kutosha juu ya sekta ya madini ili zikuwezeshe kufanya maamuzi ya kuwekezaji kwenye madini.
Kupitia mkutano huu tumepata nafasi ya kujifunza na kuelewa fursa nyingi za uwekezaji, ufadhili wa miradi mbalimbali, lakini pia kulikuwa kuna mada za kuhusiana na madini mkakati ambako ndiko dunia inapoelekea, lakini pia kumekuwepo na maeneo ya kuendelea kujifunza juu ya uchenjuaji na uendelezaji wa madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu hivi sasa inaendelea kupiga hatua kubwa sana katika kuendeleza sekta ya madini, na nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru sana Makamu wa Rais, nikushukuru pia na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu. Ninyi wote viongozi wakuu mmekuwa mkituunga mkono katika kuiendeleza sekta hii ya madini, na makusudio yetu na malengo yetu ni kuiona sekta hii inatoa mchango mkubwa kwenye uchumi wa taifa letu la Tanzania, na tunaamini kupitia miongozo yenu, kupitia maelekezo yenu, sekta hii itaendelea kukua na kukua zaidi.